Wapenzi watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Let me start this video by asking you, does the pressure increase or decrease? Kutoka kwa haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Je, pressure ina increase ama inazidi kudecrease kulingana na wewe jinsi ambavyo unaona serikali? Vijana wa Gen Z wao wamesema kwamba hawaendi kuacha maandamano hadi kipindi ambapo serikali itakapoweza kujitolea kuwafanyia wananchi kazi. Sasa basi, baada ya serikali kuweza kurealize kwamba vijana wa Gen Z hawataki kuacha maandamano yao hapa nchini, serikali imeweza kuamua kukimbilia bloggers hapa nchini ili kuweza kuwaomba, kuwasaidia wawanyamazishe vijana wa Gen Z waache maandamano. Serikali imeweza kutumia maafisa wa polisi, wamechoka, wameshindwa. Serikali ikatumia KDF, wameshindwa, wamechoka. Hii leo wakajaribu kutumia kununua sanduku, wakachukua upande wa Nairobi, wakashindwa. Vile vile hii leo kuna ripoti ambazo naambiwa, ladies and gentlemen, kwamba serikali imeamua kutumia all means kuweza kunyamazisha maandamano ya vijana wa Gen Z. Kumbuka kwamba Rais Ruto aliweza kuomba vijana wa Gen Z waweze kuingia kwenye mazungumzo ili washughulikie yale ambayo wanataka, but vijana wa Gen Z wakaweza kumwambia President Ruto kwamba wewe tumekuzoea, hakuna mazungumzo ambayo tutafanya na wewe because you usually lies to Kenyans. It means unataka kutuweka kwa box ili tuweze kuacha maandamano na yale ambayo tulikuwa tuna raise yaweze kuzungumziwa, yaweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Inasemekana kwamba serikali kupitia kwa kitengo cha DCI pamoja na kitengo cha National Intelligence Service, ukipenda NIS, wameanza mchakato wa kuweza kuidentify some of the prominent bloggers on Twitter and Facebook, kisha wanawalipa pesa ili kuweza kuuza uoga kuelekea kwa vijana wa Gen Z waache maandamano kote nchini. Let me remind you, unajua vijana wa Gen Z waliweza kuleta maandamano, si eti kwamba walikuwa wamemchukia William Ruto. Most of these Gen Zs are those people who voted for President Ruto. Exactly, let me tell you, they voted for President Ruto 2022 election. Haja yao ilikuwa tu ni serikali iweze kupunguza overtaxation, wapunguze ushuru mwingi. Walikuwa wameleta some of the taxes kwa bajeti ya mwaka 2024 25. Vijana wa Gen Z wakajaribu kuonya serikali, serikali ikakataa kusikia. Vile vile vijana hawa walikuwa wanataka corruption iweze kuisha. Serikali imeweza kushindwa kumaliza corruption. Now, vijana hawa wameweza kuprotest kwa wiki 3. Serikali imekataa kufanya yale ambayo wanahitaji. Hii leo sasa basi serikali imeweza kukuja na mbinu mpya. Wanaenda wanawanunua bloggers, wanawapea pesa, wanawaambia for the whole month muwe mkipost maneno ambayo ni ya kuonya vijana. Nyinyi mnalipwa pesa zenu, mnaenda nyumbani. Just imagine. Kuna huyu blogger mwenye anaitwa Maverick Aoko. Maverick Aoko aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na akawaambia Wakenya kwamba nilipokea simu kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani. Maverick Aoko yuko na 145,000 Twitter followers. So nimekuambia walikuwa wanatafuta watu ambao ni prominent.
Maverick Aoko anatuambia kwamba aliweza kupokea simu kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani wakimuomba kwamba aweze kuwasaidia kunyamazisha vijana wa Gen Z. Jinsi ambavyo unaona hapo, Maverick Aoko akaweza kusema hivi: "If the Interior Ministry did not call me, let them deny it right here, right now. Single tweet lies." Hiyo tu. "Interior Ministry called me and told me to tell Kenyans Gachagua and Uhuru are being used to quench Ruto. Then I decided Uhuru, Ruto and Gachagua must go." Nasikia huyu Maverick anatuambia kwamba aliweza kupokea simu kutoka kwa Wizara ya Usalama wa Ndani wakimwambia hivi, tumeona maandamano yamechacha hapa nchini, wewe kazi yako utaweza kuposti kwamba Uhuru na Gachagua ndio wanasponsor maandamano ya vijana wa Gen Z, then kutoka hapo utapewa pesa zako. Yeye akasema hivi, kama mmesema kwamba Uhuru na Gachagua ndio wanasponsor maandamano, then William Ruto must be included inside there. The three must go home. Maverick akaja tena akaendelea hivi kiundani, akasema hivi, "I got called from office ya Principal Secretary Interior." Unajua Principal Secretary ni nani? Raymond Omolo. "I swear to God," mpaka akahapa jina la Mungu. "Government is in panic." Yaani government imeweza kuogopa kutokana na maandamano ambayo yanazidi kuandaliwa na vijana wa Gen Z. Umeweza kunielewa? "Ruto is inches away from running naked." Yaani in short form ameweza kutumia mafumbo hapa akisema kwamba President Ruto ameweza kuogopa. Can we imagine a government is calling Aoko? "Aoko, help us. Told them I'm my mother's first child. So I choose Kenyans, ain't no traitor." Akatuambia hivi, aliweza kupigiwa simu akiambiwa waweze kusaidia serikali kuuza uoga kuelekea kwa vijana, waweze kusema kwamba Uhuru na Gachagua ndio wanasponsor maandamano ya vijana wa Gen Z ili vijana wale waweze kuogopa waache maandamano. But Maverick Aoko akaweza kuacha, akasema kwamba mimi sitaki kuwasaliti wananchi, nianze kuonekana nimeanza kuimba wimbo wa Zakayo, nini nini, kipindi ambapo maisha ni magumu. Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia, wapenzi watazamaji, kuna huyu Mkenya mwenye anaitwa Conrad Kulo akaja akaposti hivi: "William Ruto through his boys Jakakimba and Ray Omolo have today unleashed state bloggers who are spreading propaganda about the Ruto must go demos. Account watch out." Akaweza kutuambia kwamba kama unataka kuamini Ruto ameweza kuwanunua baadhi ya bloggers, number one, enda uangalie Robert Alai. Robert Alai ni MCA wa Kileleshwa kupitia kwa chama cha ODM, but ameweza kununuliwa na serikali. Robert Alai anapost kuhusu mambo na kuuza uoga kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Amakanch Thomas, huyu ni mtu mwingine wa kuuza uoga. Abuga Makori, Jane Fialo, Miss Marugu, Belief Kinuthia, MK Madora and Frank Mutetezi. They are being paid peanuts to discredit a very successful protest. They better learn, change or perish. Nasikia? Hao ndio watu ambao serikali imeweza kuamua sasa wawalipe wamalize maandamano ya vijana wa Gen Z. But ladies and gentlemen, let me ask you a very simple question. Kama Rais Ruto angetaka kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z, ingemchukua hata siku mbili peke yake? Ingemchukua hata siku mbili? President Ruto yeye ndiye yuko na uhuru yuko na uwezo wa kumaliza maandamano hapa nchini ya vijana wa Gen Z. Ili kuweza kumaliza maandamano ya vijana wa Gen Z, number one, he must lower all the taxes. Apunguze ushuru. As we speak today, tarehe 2, taxes mpya zimeanza kufanya kazi. Mafuta ya kupika mboga yameweza kuongeza bei, sukari imeanza kuongeza bei, mafuta ya petroli yameanza kuongeza bei. Sasa watu wanauliza hivi, President Ruto aliweza kuambia wananchi kwamba amepunguza ushuru, ameweza kutupilia mbali finance bill, then why huu mwezi mpya vitu vimeanza kuongeza bei? Number 2, vijana hao wanasema hivi, kama President Ruto anataka kumaliza maandamano, aweze kuwaajiri walimu wa JSC, yani Junior Secondary School, in a permanent pensionable way. Number 3, wanamwambia hivi, kama unataka tuweze kuacha maandamano, stop borrowing more. Wacha ku overborrow kipindi ambapo unatutoa tax nyingi. Number 5, wanamwambia President Ruto hivi, stop this relationship with International Monetary Fund because wale ndio wanakupea loan, wanakudanganya. Na mwisho wakaweza kumwambia President Ruto, ukitaka maandamano ya vijana wa Gen Z yaweze kuisha, wapee kazi. Wacha kuwadanganya, huo nimewatafutia kazi za online digital. Wapee kazi. Wapee kazi. Because kuna vijana ambao waliweza kugraduate 2012 mpaka sasa hivi hawajaweza kupata ajira. I saw a certain matter akilia, akimpea baraka mwanawe, akimwambia kwamba nenda uandamane angalau serikali hii iweze kuwapea ajira. Kumaanisha yule mama aliweza kumfunza mtoto wake akiwa na imani kwamba mtoto wake atakuja kumsaidia. Mtoto amekaa nyumbani bila kazi. What do you expect these kids wafanye? Maandamano. Class, does the pressure increase or decrease? Swali ambalo nawauliza hivi, kipindi ambapo serikali imeweza kuamua kuwatafuta sasa bloggers akina Alai waweze kueneza mambo ya uongo wakiwauzia uoga vijana wa Gen Z, does the pressure increase or decrease? God bless you. Tuonane hapo kesho.